Baba.
Noma sana.
Mwenyewe.
Story ni nyingi sana.
Yeah.
Mimi nimpongeze WHOZU kwa kazi ambayo anaifanya kwenye muziki wake. Na kikubwa kwenye sanaa ambayo anaifanya, umekutana na changamoto za kufungiwa wimbo wako ikiwa ni remix, moja kati ya kitu ambacho kimewasikitisha wadau wengi wa muziki. Nataka nifahamu changamoto ama hasara kubwa ambayo imeweza kukukuta kulingana na situation ambayo imetokea kwa upande wako.
Ametimba.
Nishasema jamaa sitakiwa asiwepo hapa. Maswali yake magumu sana. Swala la kufungiwa nadhani sitaki kuliongelea sana kwa sababu tushasamehewa. Sio nikaongea tena nikaharibu.
Kamba huyu.
Nikatoka tena hapa nikatumia nikaitwa tena. Kwa hiyo tulikosea tu kidogo kwenye video.
Yes.
Baraza la Sanaa hawakupenda idea ya video, kwa hiyo kupata adhabu. Na hiyo ni kwa sasa hivi wanafanya kwa kila msanii. Ndio maana unaona sasa hivi BASATA wanamuita msanii, wanampa mwongozo.
Mhm. Yeah.
Kuna mwongozo, wasanii tunapewa mwongozo.
Mhm.
Ukipewa mwongozo unausoma kule, kuna sheria, yani kama katiba yetu sisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa inakuongoza kwenye ufanyaji wako wa kazi. Inabidi ukifanya kazi kuna vitu uzingatie kutoka usije kwa sababu ya mitandao basi ukaenda tofauti na kuna maadili yetu.
Mhm.
Kwa hiyo tuliteleza tu kidogo, tukapata adhabu tukalipa fine, tulifungiwa tena tukalipa fine, tukaomba msamaha, tukasamehewa, tukapewa mwongozo. Kwa hiyo sasa hivi mimi naishi nafanya sanaa yangu ndani taratibu, nafuata mwongozo kutoka BASATA.
Okay.
Okay.
Yeah.
So kama msanii mnakuwa mna maoni yenu binafsi yako wewe kwa kile ambacho kimekukuta kwa faida ya wengine pia. Unaweza kuwa na mapendekezo ya moyoni kwa wizara husika ambayo imefanya hiyo kazi. So unaweza ukasuggest kitu gani kwa ajili tu ya kuleta maboresho kama msanii?
Mimi siwezi kuwakosoa kwa sababu unajua wale ni walezi wetu. Mpaka wanaona hivyo, mpaka waliweza kuona bana hii haistahili video hii sio video haistahili kupigwa kwenye au tulifungiwa. It means wao waliona kama kuna vitu haviko sawa.
Mhm.
Kwa hiyo kama walezi walichukua maamuzi na hatua kama walezi wanaotulea sisi.
Okay.
Kwa sasa mimi siwezi kuwapangia wao kwa sababu unajua mimi nawashauri utakiwa mfanye hivi na mimi naweza nikafungiwa tena. Kwa hiyo yani wewe, mimi ninachotakiwa kufanya ni kufuata sheria na taratibu za BASATA
Shida ni kufungiwa tena.
Zilizowekwa.
zilizowekwa na Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA.
Safi.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea nimeshapewa mwongozo, nimekwambia mimi pia nimepewa mwongozo.
Ndio.
Na wewe kama ni msanii unataka kufanya vizuri, na kwa sababu mwisho siku tunaingia gharama kwenye mavideo, tunatoa mamilioni ya pesa na nini, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo it means uwe na ile mwongozo ukusaidie. Sio ukashangaa umewekeza milioni 10 kwenye video, alafu unakuja unapigishwa fine tena, alafu tena unaambiwa video hii haitakiwi, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo ni hasara. Sasa lakini isitokee mara nyingi nyingi. Ili kusaidia inabidi uwe na mwongozo, ufuate sheria za BASATA, uwasikilize wakubwa, uwasikilize walezi. Hivyo unafanya tu fresh tu.
Yeah.
Ndio. Utaratibu ni ule ule.
Yeah, kwa sasa hivi mimi nafuata utaratibu. Sasa hivi ni mtoto mzuri nilionyooka. Yani nimenyooka.
Mwenye kufuata utaratibu.
Sio kwenye muziki tu.
Yeah.
Yani kila naheshimu hadi kwenye mapenzi.
Safi.
Kwa sababu sasa hivi wanaangalia hadi clip unazo post.
Mm.
Hawataki clip ambazo zina ushawishi mbaya kwenye jamii.
Ndio.
Sababu sisi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo sasa sisi tukifanya vitu vibaya ina maana tunaipotosha jamii.
Ni kweli.
Kwa inabidi tuwe makini sana na tufanye vitu ambavyo vinaijenga jamii na kufanya mtu aone bana kweli WHOZU anastahili heshima na mtu akufuatilie.
Good.
Yeah.
Tulitoa mchongo wa zabuni Planet Bongo 2023 pale tunavyomaliza.
Mm.
Nilitegemea kukutana na clip yako ukasema basi ujoin hapa Sayarini kwa sababu niliona ile challenge yako ulikuwa unafanya kama unatangaza unafanya hivi, nikasema hivyo vipi Sayarini si angetua pale, ni ndoto yako kufanya hichi kinachofanyika.
Yani mimi ni entertainer tu, hivyo vitu naviweza. Yaani hata hapa mkimaliza kama mkienda kula mkisema niwachapie habari, mnaniambia tu mimi nanyosha.
Tunakuachia fresh.
Mimi napiga habari hapo nanyosha, nikija naondoka zangu. Yaani ndio hivyo, yani ndio maana ni mwanzoni nilisema kabisa. Nimejaliwa vipaji tu na Mwenyezi Mungu. Yaani na vipaji tu, nimejikuta tu na kipaji hichi na kipaji hichi na kipaji hichi. Na kipaji cha kupenda, nafikiri mchezo.
Sasa wadogo.
Sasa wadogo.
WHOZU, kila mtu
Sasa wadogo.
Ni swala zito.
Sasa wadogo, sasa wadogo.
hilo ni swala zito kweli kweli. Kila mtu hapa ndani ana wakati wake mzuri, ama kuna sehemu ambayo yuko vizuri sana, lakini pia kuna sehemu ambayo yuko vibaya sana. Unaweza ukawa ni baba mzuri sana kwa Lola, lakini pia ukawa ni rafiki mbaya. Yani vitu vinategemeana hivyo. Mimi nataka nifahamu leo ni sehemu gani Ambayo ukikutana na mtu unakuwa ni yani, akiondoka pale anasema yeah, nimekutana na Whozu leo, yuko katika mood nzuri au amenitreat vizuri. Lakini pia ni katika sehemu gani ambayo mtu akikutana na wewe anaweza akajuta akasema sitaki tena kukutana na Whozu?
Ukikutana na mimi nikiwa nina hela nyingi, yani nacheka muda wote. Kwa muda huo.
Tajiri una baya.
Yaani muda huo labda hela nimetokea, either nimepokea hela kwenye, nimepokea hela labda nimetumia hela zangu kwenye malipo yangu au nini chochote, nimeingiza hela na hela nyingi, labda nimekaa na wewe hapa nina milioni kama 10 mfukoni. Au hata kwenye simu tu imekaa tu milioni, kuna milioni 10 fulani imekaa tu. Sasa nitakuchekea. Yaani kila kitu utakachoniambia hivi ninacheka sana. Utashangaa tu nacheka. Ukiona nacheka sana, jua tu nina hela. Kwa hiyo fanya mpango upate maokoto.
Oh yeah.
Ukiniona na bana hasira, nitumie meseji na roho. Ehe. Yaani meseji za mpenzi wangu zifululize kama 6 hivi nimekosea. Kile kidude kinachokumaga hapa kinaama brother. Na kisikia kinapigaga hapa. Kasikia kama shingo inataka kukatika. Sipendi kugombana na mwanamke wangu.
Oh yeah.
Hivyo mimi sipendi kwa sababu kuna vitu navikosa.
Ili swala linajirudia rudia sana, nafikiri tulimalize.
Brother, mimi napenda mapenzi, wewe hujui.
Nakuona na una experience ya kutosha kwa sababu nishaambiwa kuhusiana na mapenzi ushawahi kunyolewa nywele pia kwenye hayo mapenzi.
Story ya zamani hiyo.
Umeona sasa, kwa una experience ya kutosha.
Oh yes.
Ukisikia neno mapenzi, Whozu, sasa hivi tunaingia mwezi wa mapenzi, ndio leo tarehe 1, tarehe 14 pale ndo Valentine.
Shah Rukh Khan.
Neno mapenzi Whozu analielezaje?
Neno mapenzi ni Wema Sepetu.
Eh?
Mimi sijawahi.
Yani haihitaji ku okay, eh?
Yaani sijawahi kupata mapenzi ya namna hii inayopewa na Wema.
Oh yeah.
Niwe tu mkweli.
Mhm.
Kwa hiyo niwape tu pole maex waliopita. Chezea bahati kweli yani.
Okay.
Yani mimi
Amekufanya umekuwa mtu mzuri zaidi na kuona kwamba maex zako walikuwa hawafanyi kazi ama yeah.
sio maex zangu, maex zake ndio naonea huruma, walikuwa hivyo wana akili kweli wale watu kweli.
Oh. Ah.
Mapenzi yale hivyo hawako serious vijana. Mimi napata mapenzi jamani. Kwa hiyo neno mapenzi umeulizaje brother tena?
Nimekwambia neno mapenzi.
Ni Wema Sepetu.
Ndio.
Hii neno chibaba unaita chibaba kanipa yeye kaka.
Ndio.
Kweli.
Mimi sasa hivi naitwa Shununu, unajua hiyo?
Kakupa yeye.
Kanipa yeye kakaangu. Nikiamka asubuhi nabusiwa, kuna muda nabusiwa na napigwa mabusu ya busu, unajua kwa kuna muda nadhani ni mbu. Unajua kuna vile unajua kumbe mama bana. Wewe ushafanywa hiyo?
Haya inatokea.
Wewe ongeaga ukweli. Inatokea inatokea ujue.
Usaidiwe.
Kwa hiyo ni kiukweli, kumbe inatokea. Mimi walao mimi ni maisha yangu.
Wewe ndio maisha yako. Oh yeah.
Mimi kila siku, yani kila siku, yani ni every day, yani sasa hivi niko huko.
Mhm. Mhm.
Nikifanya nyimbo nzuri anapenda, ananisupport kwenye muziki, kwenye kila kitu. Kwa hiyo labda nizingue mimi tu ndugu yangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini
Tunafahamu kwenye mazingira ya mahusiano kuna changamoto, tunapishana ups and downs hapa na pale. Kuna kipindi cha kutokea Whozu amemkosea Wema Sepetu na yeye badala ya Wema amekukosea wewe, badala ya wewe yeye kukuomba msamaha alafu wewe ndo ukamwomba msamaha kwa sababu tu ya yale mapenzi ya dhati ambayo unampenda.
yani yeye kunikosea mimi?
Yaani yeye kakukosea wewe, lakini kwa namna ambavyo unaona ili penzi letu lisiende kombo, basi wewe unashuka chini, yani unatubu, unashusha silaha zote chini.
Unatubu Mnyamwezi.
Mara nyingi nakosea mimi.
Sio yeye.
Wewe ndio mtukutu.
Mara nyingi mimi ndo nakuwa kidogo na kautukutu fulani, lakini mimi ni mtu wa kununa nuna kidogo.
Okay.
Kwetu mamangu anakanuna nuna, Frank Knows naye ni mtu wa kununa. Vunja Bei naye, yani tuko hivyo.
Mm.
Msituone tu kwenye hivi tu tuna macheni manini. Kwenye mapenzi tunadeka kaka. Kwa hiyo yani muda mwingi mimi ndo nakosea kosea kidogo.
Oh yeah.
Mimi hapa ndo nakuwa na tatizo. Kwa hiyo mimi ndo nawatangulia kuomba msamaha na nashukuru nimuelewa. Shununu nimuelewa, ananielewa, ananipenda nampenda, kwa hiyo tunaelewana tu. Mungu atusaidie. Nimesema huu mwaka wa 3 tu. Tangu nimekuwa naye huu ni mwaka wa 3.
Kwa tatu yake tunapiga shingoni au mkono huu mwingine?
Okay.
Surprise, utashangaa tu. Yani kokote. Hapa na tattoo, lazima nichape tattoo. Lazima nichore tattoo yake kwa sababu hapa kuna tattoo ya hii mwili wangu wote, tattoo zote unazoona ni watu wangu na waheshimu sana. Hapa pamebaki, hapa kuna Lola, hapa kuna Estukiz, hapa kuna Frank Knows, afu hapa kuna hii ni Grace, afu ni Moyo.
Mhm. Mm.
Okay.
Kwa mama namtafuta sasa.
Umweke wapi?
Sasa anapatikana hivi
Vunja bei katika ile hajatoboa kabisa.
Nadhani nataka nimweke sehemu ambayo
Uh-huh.
haionekani.
yani ni secret sana. Yani ukiingia humo utakutana naye.
Kuna ule mmoja ni mwana amesora ameka kasora nini ule nini kaeka tatu ya uso atafuta picha nzuri ya mama na chapa kuanzia kwenye pua.
Ehe. Tatu ya mpenzi wake uso hapa.
Au hapo utakuwa au hapo au hapa basi.
Tuko hapa kusubiri, tuko hapa kusubiri.
Kifungua tu umekutana na mama kokote hiyo mpaka kuzimu.
Ngoma yako ipi ambayo unaweza kumdedicatea Wema Sepetu tunapoingia huko
Nyingi anazipenda sana ambazo hazijatoka sasa.
Okay.
kwa ambazo zimetoka wewe, ili mtu aelewe feeling ambayo upo nayo kuhusiana na mapenzi kwake?
Kwa ambazo zimetoka anaipenda Mia Mo. Anapenda Mia Mo, anapenda Ametimba anaipenda na Niteme.
Okay.
Hii ni
Akutesi unavyomuonyesha unampenda sana.
hilo ananionyesha yeye sana. Yaani kama yani ananionyesha sana.
Yaani unasema basi kajua nampenda kaza kujiona ke.
Yaani tunapendana. Hiyo haijatoka, tulivujisha tu kidogo ila hatujaitoa hiyo. Yule yani yule ndo mwalimu wa mapenzi kakaangu. Yaani pale ofisi yani mimi hivi kufuta chini.
Kwa hiyo una lipi la kumwambia dada yetu hapa?
Mimi tena nimeingia jamani.
Atafute tu
Mimi tena nimeingia.
awe tu shoga yake atampa lo. Kuna vitu kuna vitu utapata, kuna techniques mbalimbali.
Anipa techniques. Safi.
Yaani kuna techniques utazichukua nyingi sana. Kiukweli yani maisha ni matamu. Sasa sijui kwenu.
Ukiwaangalia vijana.
Na sisi tunashare maisha yetu. Na Imani anafahamu ratiba zako zote kwa siku, eh? Wema Sepetu.
Hapa jana kanipigia.
Tunaweza tukaona umemsave nani pengine?
If only.
Aya.
Bwana. Tunaweza tukampigia pia.
Wewe utoboi.
Tukamwambia tuko kwenye show.
Hata hapa yeye nadhani ndio yupo kwenye process, yupo kwenye vitu vingi. Mimi ndio nipo kwenye
Okay, kwa hiyo itakuwa ni ngumu kidogo.
tuache tu, lakini nimemsave hivyo.
Oh yeah.
Okay.
Kipenzi.
Sisi wote tunataka tumruhusu aende. Niteme ndio project yake ambayo iko sasa hivi ambayo ina
Mmemaliza kweli au?
Mengine ambayo tukisema tuyaongee kuhusiana na hayo.
mapenzi. Tutamaliza.
Basi tutoke kwenye mapenzi njoo kwenye sanaa kidogo.
Mapenzi kweli kweli kweli. Ni hatari kweli kweli mapenzi.
Maana sijaja muda, sijaja hapa.
Si ndio? Kwenye sanaa labda tuongelee vitu vyako. Wewe kwa upande wako wewe hadi sasa hivi umepitia mambo mengi sana. Umeona kama hivyo back in the days kwenye issue yako ya comedy watu walikuwa wanaunganisha clip ambazo upo kwenye show na Diamond Platnumz, afu kuna clip wanaunganisha ile ambayo ulikuwa unafanya challenge ya Diamond Platnumz back in the days.
Ndio. Mbona niko malia kwenye comedy?
Kwamba yani huu ndio Whozu sasa hivi. Maisha ya muziki wewe unaweza ukayarelate kwa engo ipi? Unaweza ukayaongeleaje maisha ya muziki kwenye industry, mambo ya kumdharau mtu ambaye umjui ni nini?
Maisha yani maisha mimi siishi hivyo kwa sababu pia umaarufu na uogopa sana. Umaarufu una namna mbili. Sometimes kuna mtu akiwa maarufu ndo anaharibikiwa kwenye maisha. Yaani unajua mtu unaweza ukawa tu ulikuwa uko mtu poa tu, unaishi poa. Lakini kutokana na umaarufu, umeshakuwa maarufu, unafanya vizuri, watu wanakuona, unaanza kuvimba, unaanza kuwa na dharau. Hata usemeshane na ndugu jamaa na marafiki. Huwezi jua unayemdharau kesho yake labda ndo anakuja kukusaidia kwenye kitu ambacho huwezi kuamini.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nashauri umaarufu usituchukue, yani umaarufu usikufanye kwamba eti uishi maisha ambayo sio ya kwako. Hapana. Mheshimu kila mtu, sisi ni binadamu. Ni mimi tu kutokana na sanaa yangu na kipawa changu nilichopewa na Mwenyezi Mungu, basi nimepewa umaarufu huu na kuwa mtu maarufu basi haimaanishi ni kudharau wewe, ni kudharau wewe au unanielewa sijui. Tuwe weni inasaidia pia kuwa mtu poa. Watu pia wanapenda kumwona mtu hajisikii, hana majivuno, lakini pia anafanya vizuri. Sijui unanielewa. Hiyo watu wengi wasanii wengi wanaofanya hivyo na wamechukua muda mrefu sana. Fuatilia na wanapendwa sana. Kina Alikiba. Nishakutana mara nyingi na kina Alikiba. Alikiba nimeshakutana naye. Tunapiga story kama tunaongea kila siku. Hata Simba naye sometimes. Hata akina Stukizu, kina nani, wasanii kibao, watu ma producer wote wanakuwa na roho nzuri. Na hiyo ndio nafikiri ndio kitu kizuri. Usiwe tu eti kwa sababu una nyimbo fulani inafanya vizuri sasa hivi basi unaanza kutuonyesha kwamba eti ushakuwa msanii, unajua zile hiyo mbaya. Sasa huo umaarufu unaweza kukupa stress huo.
Hivi msanii kuwa kwenye trend kama ni kwenye mitandao ya kijamii kwa story na gossip ambazo zinaendelea ni nzuri ama kwa namna fulani hivi?
Nakusaidia msanii inabidi uzungumziwe. Kwa sababu unakaa tu yoyote vile.
Kwa uzuri, kwa ubaya, vyovyote.
Yaani sisi hiyo ndo kama tunasema ndo kwenye chakula hiyo ndo kiungo.
Showbiz yenu iko hapo.
Yaani lazima utukanwe.
Kikubwa jina litajwe.
Yaani wewe tukanwa, semwa vizuri, semwa vibaya, lakini hiyo ndo unatakiwa msanii Upate. Yani inabidi wewe unizungumzie. Unajua unavyokuwa unanizungumzia ninavyozungumziwa, ndio hata shabiki anatamani kukuona. Mtu akikuona anaona, ah, hivi huyu si ndo anatoka na Wema Sepetu?
Mhm.
Au hivi unajua huyu ndo yule amefanya kitu fulani, nimeona amepostiwa na mtu fulani. Na unanielewa sijui kitu ninachomaanisha.
Mhm.
Kwa ni vizuri sasa kwa wasanii wengine wanashindwa kuhandle. Yaani akishaona ametukanwa, anasemwa, comment hawezi kusoma, mtu anaona mimi sipendi mambo hayo kusema semwa. Yaani mimi ni muziki tu, hamna cha muziki tu. Muziki uongezee na vitu vingine, yani imba alafu fanya vizuri, ongelewa vizuri na tukanwa pia, semwa vibaya.
Kwa hiyo haujawahi kufanyaje kuzuia comment, ku turn off zile comment?
Siwahi kucheza. Yaani mimi Mange Kimambi akiniposti pale kwanza napiga alhamdulillah.
Una enjoy.
Kwa hiyo hauna hofu kwa sababu kuna yale maneno kama zinabaki hizo kwenye internet, kuna muda utafika utatamani ufute historia, haiwezekani.
Yaani I'm so ndo maana sasa maisha yashakuwa hivyo, dunia imekuwa iko hivyo, utaficha nini ndugu yangu?
Mhm.
Huwezi kuficha.
Mhm.
Yaani wewe ukinizungumzia napenda kwani. Navotukanwa pia napenda mtu akinitukana.
Ndio. Una enjoy kuona kwenye game kuna baadhi ya watu wanajibrace na kujiita machawa na wanapewa nafasi ya kupush miziki ya watu. Kwako wewe pia unaweza kwa dude lako linalofuata ukamvuta waya kwa hao wanaojiita machawa, mmoja wao bwana nifanyie promo goma langu na kadhaa unatoa kabisa.
Lakini tunaona wanajiita machawa, lakini tunaona maisha yao ni mazuri.
Mhm.
Sijui unanielewa. Neno chawa lisikutishe kwamba ukaona kama eti ni neno kumwandareti mtu. No. Alafu na hao kina Baba Levo, Mwijaku wote na mimi ni marafiki zangu. Lakini unaona mtu anaweza kawa chawa lakini hakosi milioni 50 kwenye akaunti yake. Mimi unaelewa sijui. Mwijaku juzi nimetoka kuongea naye, lakini jana amepata dili, ana dili lingine kabisa, na hivi karibuni nadhani tena atakuwa tena ambassador tena. Unanielewa sijui? Lakini ndio wewe unayemuona anacheza, anaongea, anafanya nini, ni mtu fulani, lakini ana maisha mazuri, amejenga nyumba yake. Wewe una nyumba?
Mimi nayo. Niko vizuri.
Baba Levo hivyo hivyo.
Mhm.
Anaongea na nini na nini, ni namna ya wewe kutengeneza hela. Tunabidi tutafute hela, tupate hela, tuishi maisha mazuri.
Kweli.
Haijalishi kwa namna gani, haijalishi kwa unaongea sana, haijalishi unaimba sana, haijalishi unafanya kazi sana. We need to make money. Hata Doto Magari, mimi Doto Magari sasa hivi mimi ndo shabiki yake kabisa kabisa.
Mhm.
Hajui tu, lakini mimi bonge moja la shabiki yake. Napenda tu anavyokuwa anaongea vile na nini. Lakini hakosi hela yule, wewe huwezi kukutana naye akakosa kwamba anashindwa kulisha familia yake, lakini kinachomsaidia ni nini? Ni mdomo. Kwa hiyo kuniita mimi chawa, wewe ita chawa. Lakini nikiamua kukuchapa na milioni 10 au kwenye uso na kuchapa na naendelea na
Okoto ni
Kwa
mambo mengine.
kiazi.
ungepata nafasi na wewe ungekuwa hivyo chao.
Kama naniingizia napata hela.
Mm.
Nakuwaje? Ingekuwa sio msanii ningekuwa chawa tena mimi ninavyojua kuongea.
Msanii gani unahisi ungekuwa chawa wake ange enjoy sana?
Msanii gani?
Mm.
Ni nani ambaye ungesema ningekuwa busy na fulani?
Mimi niko Bennett na huyu hapa.
Nadhani Billnass. Billnass anaongea na story nyingi sana.
Okay.
Ndio msanii anayeongoza kutuma vitu DM.
Ah, real zile.
Yani sio reels.
Eh.
Yani ndo msanii namba 1 Tanzania ambaye anaongoza.
Yeah.
Hii naiandika, nasema kabisa kwa msisitizo.
Yes.
Msanii namba 1 anayeongoza kutuma taarifa DM kutumiana na wasanii wenzake ni Billnass, Bill Nenga.
Mm. Eh.
Nenga anaweza, yani kwa unaweza kufungua DM ya Nenga, ukakuta amekutumia vitu 6 au 12 na vyote hujavipitia. Kwa hiyo muda mwingi anao kufanya hivyo, kupitia hivyo vitu. Na vitu vyote vina, yani ni viko serious. Kwa sasa inabidi uanze kimoja kimoja.
Mm. Kimoja.
Uanze kama cha kwanza kile, uanze kama kichekesho unachana nacho. Kama kuna umbea labda cha wa pili, wa tatu, wa nne, unabidi ucomment. Kwa mpaka uje umalize. Yaani unaenda, unanielewa? Kwa hiyo ndo rais wetu yule.
Ati rais wetu.
Yule no, haya anaanza Nenga kwanza.
Kwenye safari ya msanii yote anapokuwa anafanya muziki, anaweza akafika sehemu akasema kwamba mimi nimefika hapa, nina mafanikio haya. Kwenye tasnia ya kwenye tasnia ya muziki kwa upande wako, unaweza ukawa una vitu ambavyo umevifanya ukasema kwamba hii ilikuwa ni ndoto yangu na sasa hivi nimekuwa msanii mkubwa, nimevitimiza.
Mhm.
Ni vipi pengine shabiki wako angependa kuvifahamu?
Hapa nilipo pia nimefika, ni sehemu nzuri sana. Ni napendwa na mashabiki, mashabiki zangu wananipenda sana. Na nafanya mziki mzuri na namshukuru Mungu. At least kila nyimbo nayokuwa natoa huwa inapendwa, inafanywa vizuri. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nafanya kazi, najituma, na mimi sio mjuaji, ni mtu napenda kujifunza, napokea, lakini bado sijatimiza ndoto zangu.
Mhm.
Hapa na nipo kwenye mapambano.
Ndoto zangu mimi bado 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 kabisa, ni bado, yani bado tuombe tu uzima ndugu yangu. Ila nilipofika pia sio sehemu mbaya.
Pazuri.
Sio sehemu mbaya. Ndio maana nikakwambia kama mfano mwaka huu nimekupa moja ya plani yangu kwamba nataka nitoe albamu yangu.
Album, yeah.
Ya, angalia Bongo wasanii wote waliofanya vizuri na wanaoendelea kufanya vizuri wameshiriki kwenye swala hilo la kufanya albamu zao. Ya, kwa hiyo hata mimi ni ndoto yangu kwenye muziki wangu huu unaofanya, na mimi nifanye albamu yangu, nitoe albamu nyimbo zaidi hata 15 au nyimbo nazifanye vizuri hata kama sio zote, baadhi, na niingizie hela nyingi sana.
Si ndio?
Ya, na nitawaalika nyie mnaonioje hapa mje mshuhudie albamu yangu na mje muisikilize.
Thank you. Thank you.
Kwa hiyo safari bado ni ndefu, safari bado ni ndefu.
Sawa. Nashukuru. Hakika.
Niwaombe tu wasikilizaji, niombe pia EastAfricaRadio, media nyingine zote muendelee kutusupport. Sisi kazi yetu ni kufanya vizuri, kwa wabunifu, na niwashauri pia wasanii ambao unataka kuwa kama WHOZU, wekeza nguvu zako kwenye kuwa tofauti na unachokifanya na wasanii wengine, itakusaidia.
Oh yeah.
Si ndio?
Na usidi useme mambo ya kujifanya unatoa hela, unatumia hela hela hela, kuna ili si kufanya unamlipa mtu fanya kupostia kupostia kupostia, ni utumiaji tu wa hela. Kama una kitu itachukua muda mrefu sana, lakini pia vingine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mungu anajua yote.
Mungu naye anapanga.
Mhm.
Unaweza ukaamka ukasema tu Mungu naye anajua, ukawa maarufu. Uongo mwanangu. Yani hivyo. Kwa hiyo hustling ni hustling tu.
Mara kadhaa umekuwa ukienda mikoani unachapa mashow zako, unadondoka Bongo kinyamwezi kabisa. Kwenye zile show zako ukiwa unafanya kuna kimoja ugo unachapaga ile zi mpaka zi mpaka zi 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 zi, unachapaga ile pale.
Naipenda ile.
Wanangu ambao wanatusikiza sasa hivi hawajaijuaga hadi leo. Kwa nini unasemaga alinimkataa Mimi Mars? Alikukataaje kataaje? Unaweza kuwasimulia iko?
Amna hata hajanikataa wala mimi nasemaga sasa zi hiyo biashara zi. Wala hata sijai kuwa na yani wala sipo. Yani sipo kabisa, mimi natafuta tu vina kuona na wewe ungekuwa na zi ningekuchapa kule.
Vina.
Jamani kuja kulipokea zi zi. Yani naweka tu zi. Na pia nitangulize pia salamu za pole kwa msanii mwenzangu Mimi Mars, nilisikia kidogo anaumwa.
Yeah.
Kwa hiyo nimtakie pole. Mwenyezi Mungu pia ampe nguvu, arudi kwenye kufanya kazi, apone hivyo. Unajua bana maisha unashangaa umetoka hapa pia kama mambo mengine ya.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimetanguliza salamu za pole pia kwa Mimi Mars.
Mm. Oh yeah.
Ya.
Tumruhusu aende sasa. Huyu
Hakuna
Mbona mjaniuliza kuhusu Lola?
kaka wacha tumruhusu.
Au hamumpendi mtoto wangu?
Lola, mimi nilitaka nijue kwa sababu ujue tukitoka hapa tunataka tukafanya interview ya e-news.
Hii news tena.
Kwa tuna mambo shazi ili jumba la habari ujue. Au vipi? Sema kwa
Sawa.
Hauna okay.
sababu umetaka watu wa Planet Bongo wamsikie, nataka uongee kitu chochote.
Atende kwenye hii nyuzi.
Hapa hapa tumalizane. Niliona kuna video moja ile, by the way nilikutumia ile wakati Lola akiwa na mama yake kwenye gari, alikuwa anaenda naye somewhere, akawa anasema sitaki shule sijui na vitu kaa hizo. Wewe kama baba, ile uliichukulieje ile?
Lola kachangamka jamani.
Yaani yuko na mama yake anasema mimi sitaki shule sijui na vitu kaa hizo, mama yake amepost ana entertain kinyamwezi.
Itakuwa labda amerisi kwa baba hivi.
Baba pia sitaki shule.
Hamna bana tania.
Okay.
Sio maisha yangu yanavyokuwa. Ndio maana watu wanaona kama mimi ni comedy. Mimi napenda tu kucheka, napenda yaani iko hivyo. Alisema tu vile, lakini sasa sio kwamba eti ndio kwamba hataki, hapana. Tunalipa, watu wanalipa ada, afanya nini? Na lazima asome kwa bidii.
Kama baba sasa hapo.
Kuna muda nakuwa sasa baba sasa. Kama baba yangu, soma kwa bidii, ukileta upumbavu ni makofi wa wa wa.
Mm. Mhm.
Fanya ufanyavyo, mimi ndo baba yako.
Hakika.
Yeah, kwa yule mtoto lazima atasoma tu.
Oh yeah. Kwa malezi ya mtoto wa kike.
Yeah. Ila kwa mimi kidogo mambo yalikuwa nilivyokuwa naendelea kuwa mkubwa na nilivyokuwa darasani akili ndo zilikuwa zinapungua.
Yeah.
Sasa sikuelewa ilikuwaje, yani isije ikawa kwa mtoto wangu, naomba Mungu mambo asiwe hivyo.
Ozo, hebu mkazanie mtoto asome kwa bidii.
Kwa sababu zamani nilikuwa nataka niwe padri.
Okay.
Bwana.
Nimeaso brother.
Mm.
Nilitaka niwe padri, lakini nilivyoenda kusoma seminari nikaa sasa naanza taratibu kanisani nasinzia, naanza kuchukia kanisa, unanielewa, sijui nakuwa mvivu. Mwito ukaisha, kaanza kupenda mademu. Nikarudi tena kwenye mambo duniani huko.
Ah.
Akili zikawa zinapungua mpaka sasa hivi akili kidogo zipo tu, akili za haya mambo ya sana. Ukinileta kwenye shule nitakupiga vibao, sijui chochote kuhusiana na mambo ya shule. Ila mtoto atasoma kwa kweli.
Kwa zile homework akirudi nazo inabidi
Oh yeah.
Homework kama dada, kuna sima, kuna dada. Mambo ya homework tena mimi mambo ya.
Kumsaidia Hesabu.
Ndio maana tuna dada wa kazi, dada wa mtoto. Sana dada ndo kazi yake hiyo. Mimi nataka nimsikie tu mtoto akiongea Kiingereza. Hey, how are you? I'm fine dad. Sasa sio eti tena nje nipitie eti kama leo umechora hii umeandika yeah, you also nini.
Amejifunzaje hutaki kujua?
Hiyo kazi hamnaga hiyo, siwezi.
Lakini si unatengeneza memory kwa mtoto wako kwamba nilikuwa mimi nimeanza hapa baba.
Memory ni wewe kuongea Kiingereza.
Bwana hakuna.
Yaani wewe ukishaongea
Kwamba baba alifanya nikaongea Kiingereza.
Baba alikuwa ananisaidia kuumba silabi na vitu.
nikusaidie nini bana, mimi nalitoa tunalipa ada na kuna dada namlipa kwa mwezi.
Kwa hiyo hakuna kazi yoyote unaifanya.
Wewe unachotakiwa kufanya ni ukiwa mkubwa hakikisha unaongea Kiingereza.
Yes. Yeah.
Mtoto wangu hicho ndo cha kwanza.
Ndio.
Hata sema awe afanyeje, yani sijui hata sijui uje iweje, aongee Kiingereza. Afahamu vizuri. Kwa ndo maana kunakuwa kuna dada wa kazi. Dada wa kazi utamwangalia mtoto, sawa kuna mama pia. Na kuhakikisha anafanya homework, anafanya nini, akirudi shule anasoma kidogo. Mimi kiniacha mtoto kama kiwiki kitatu hivi bila dada.
So Whozu, kwa upande wako kwenye hustle zako za muziki, yes, kwenye hustle zako kuhusiana na masuala ya elimu, kuna kitu pengine ulishawahi kukikosa kwa sababu tu ya issue ambazo zinahusiana na masuala ya elimu ambacho unajutia pengine, maybe labda ungekuwa umepata nafasi ya kurudi shule tena ungesoma zaidi na zaidi?
Atakuwa anasikiza nyimbo mpya zote. Kurudi shule? Kurudi shule bana, hapana. Mimi nafikia kuna story moja namaliza hii story ya mwisho.
Ukweli kutoka moyoni. Ndio.
Nimesoma kweli, nimefika chuo, huyu nimesoma naye chuo.
Yeah.
Kipindi niko chuo nilikuwa napambana sana, kipindi nakuja Dar natoroka Moshi nakuja Dar kuhaso kwenye mambo yangu ya muziki. Nisikizeni kwa makini, naongea kwa hisia hii swala nimetoka moyoni.
Ndio. Mhm.
Wakati na haso kuna walimu wakawa kuna baadhi ya masomo wakawa sometimes na faulu, nyingine na fail, unanielewa sijui.
Yes.
Eti kuna mtihani wa mwisho nikaja nikafaulu financial management. Nakumbuka hilo somo. Alafu eti nikafeli kompyuta. Yule mwalimu wa kompyuta mimi alikuwa hanipendi. Na ninaongea leo tena haoni tena. Alikuwa hanipendi. Kwa hiyo mimi akanifanyaje?
Kakufelisha.
Akufelisha.
Akanifelisha kompyuta kwa sababu nilikuwa natoroka na kuja Dar kufanya videos za KNK, za kina Roma na wasanii wengine, mambo ya narudi na gari la magazeti kakaangu. Usiku asubuhi naamka naamkia chuo.
No.
Umenielewa sijui? Ehe. Kwa hiyo sijui kompyuta nikafeli kompyuta ndugu yangu. Nimefeli kompyuta. Juzi nimekuja nimekutana naye eti Moshi sijui. Akaja yuko na watu wake na washikaji zake. Akaanza akamwambia, hivi bwana, hivi mnamuona yule kijana wangu? Bwana dogo njoo. Njoo dogo. Nilikuwa nipo na geng geng.
Bwana.
Nikapata hasira alivyoniita.
Dogo.
Nikasema ngoja nisogee pale.
Sasa.
Kwenye kusogea pale, bwana unamuona huyu kijana?
Ah.
Huyu kijana, nikaambia wewe mtakupiga. Nimwambia wewe ni mtu mzima, nitakupiga vibao mbele za kaka zako hapo, sijui ndugu zako. Alishangaa kwa macho yake hakuamini. Kwa sababu nilisikia ni kama kuchanganya nini pale, ningekuwa na pipe ningekuwa leo niko nini bastola sijui. Nilikuwa niko magereza. Yaani unataka kujitamba tena kati umenifanyia umeniletea mimi nifanye mouse sijui nini nikwambia.
What?
Sikupenda, yani sikupenda, nimwambia wewe tulia, kaa kimya. Kaa kimya, yani nilimbadilikia. Watu wanaanza kushangaa. Anaanza kuonekana kama naringa. Hawajui nini ninachokipitia.
Yeah.
Kwa hiyo yani ndo kama hivi tunaongea, usimchukulie mtu leo kesho na kesho kutwa unajua anakuja kuwa nani.
Wewe ulifeli hadi leo.
Eh?
Ulifeli hadi leo.
Sasa ningefaulu kaka.
Asante sana kwa muda wako bwana.
Kompyuta nimesema kompyuta.
Ilikuwa endelevu.
Eh?
Ulifeli kompyuta peke yake.
Ni kompyuta peke yake.
Okay.
Ambao ndo mwalimu huyo umekutana naye.
Anatamba hivi.
Eti anatamba.
Anatamba Mnyamwezi nishapoa, niko na gang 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 nini macheni kibao nini. Angechezea.
Whozu bwana, karibu sana. Naamini wakati ukifika kutoa album utakuja tena hapa, tutapiga story kuhusiana na album na kujua kuna vitu gani ambavyo vitakuwa vinaendelea.
Na nitakuja na pia nikigombana na mama pia nitakuja. Sasa hivi nitakuwa nakuja tu.
Sawa.
Sasa hivi ndo utadondoka. And by the way, hii ndo show namba 1 ya kiburudani nchini. Kwa hiyo karibu sana.
Yeah, sure kabisa. Kuna yeye kuchana ile vipi ile hivi?
Ni dakika 10 za mangamizi ile Jumatatu.
Unataka?
Dakika 10
Dakika 10 za mangamizi.
inachana wewe.
We.
Au tufanye lot time ya hip hop hii. Vaa headphone.
Time ya ngumu nyeusi.
Kuna beat hapa?
Ngoja kwanza nikoje.